Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Habari yako?
Salama tu kabisa.
Asante sana.
Habari za majukumu?
Salama.
Naam.
Ndio.
Rwanda inasemaje?
Rwanda safi, Rwanda shwari.
Naam, naam. Okay.
Tuko hapa tunaendeleza mahusiano, tunayaboresha na nataka kusema tunakwenda vizuri.
Naam. Yeah. Nimependa Rwanda, nimeangalia maeneo mengi, nimeangalia wilaya zake na sehemu mbalimbali.
Ndio.
Mji wa Rwanda ni msafi sana.
Ni kweli kabisa.
Siri ya Rwanda kuwa safi ni nini?
Mnapokuwa na sera au sheria, sheria ziwe sheria kubwa au sheria ndogo ndogo za halmashauri, mnapozifuata, hiyo ndio nidhamu ambayo inafanikisha yale malengo ya zile sheria.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo malengo ni kuweka mji kuwa safi, kwanza hakuna kutupa taka ovyo ovyo, lakini pili, kitu ambacho kinachafua miji mingi ni plastic. Chupa za plastic na mifuko ya plastic, ambayo hapa mifuko ya plastic imepigwa marufuku. Kwa hiyo huwezi kukuta mahala kuna mifuko ya plastic. Hiyo ni sera. Sasa utekelezaji wake ndio inakuja usimamiaji wa utekelezaji ambao uko very serious na wananchi wenyewe kutii amri zile.
Okay.
Tunapozungumza kutii sheria bila shuruti. Hapa shuruti ilikuwepo. Sasa hivi utaona kwamba mambo yanakwenda vizuri, lakini ile shuruti imesaidia.
Imesaidia. Okay.
Kwa hiyo hiyo nidhamu ipo, lakini pia kila mwezi, kila siku Jumamosi ya mwisho wa mwezi wanakwenda kufanya kazi ya usafi kwenye mitaa yao. Na hii inamhusisha mpaka rais mwenyewe.
Okay.
Anapopata muda anakwenda kuungana na wananchi, anashiriki kufanya usafi.
Anashiriki. Mtanzania, leo Bambo Pevu limetia nanga katika mji mkuu wa nchi ya Rwanda. Lengo letu ni kuzungumza na mwenyeji wetu katika taifa hili la Rwanda. Sio mwingine ni Balozi Ali Idi Siwa ambaye ndiye anatuwakilisha Watanzania wote katika taifa hili la Rwanda. Balozi, karibu sana.
Nashukuru sana.
Naam.
Nashukuru kwa kunitembelea hapa na kuanza kipindi hiki.
Nashukuru sana. Leo Watanzania nikapenda kwamba wafahamu nini kilichopo kwa balozi wetu Siwa huku Rwanda. Na nimefurahi sana pia kwa kuweza kupata utangulizi wa mwanzo kuhusiana na usafi wa jiji la Kigali, lakini na nchi nzima ya Rwanda. Toka tumeingia mpaka hapa tulipo balozini, mazingira kiukweli ni mazuri, ni masafi kama jinsi ambavyo balozi ameweza kuzungumza hapo awali. Balozi, hivi kuna umuhimu gani? Unajua Watanzania wengi hawajui, wanasikia kuna ubalozi wa Tanzania nchini Rwanda, kuna ubalozi wa Tanzania Burundi, Amerika na kwingineko. Kuna umuhimu gani wa kuwa na balozi katika nchi hizi?
Kuwepo kwa mabalozi katika nchi ni makubaliano ya kimataifa ambayo yalifanyika Vienna, kwamba nchi ziwe na uwakilishi.
Okay. No.
Uwakilishi maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mnakuwa na mabalozi wa nchi mbalimbali katika nchi yenu ambao wanawakilisha nchi zao ili kujenga mahusiano. Kunapokuwa na jambo, si lazima rais sasa wa mji mkuu huu amtafute rais mwenzake wa mji mkuu ule mwingine azungumze naye. Wa kumpa taarifa hizo ni balozi wa nchi ile.
Okay.
Kwa hiyo balozi anawakilisha pale pia interest za nchi yake, maslahi ya nchi yake, na kutetea maslahi ya nchi yake pale ambapo anawakilisha.
Okay.
Kwa hiyo mahusiano haya, anapokuwepo balozi, anaweza akaitwa balozi dakika yote na waziri wa mambo za nje, au ikatokea rais akataka kumuona balozi akampa ujumbe ambao anataka ufike kwenye nchi ile haraka. Au rais wa nchi ile, kwa mfano mimi rais wangu Mheshimiwa John Pombe Magufuli anaweza akanituma ujumbe niupeleke kwenye serikali hii ya hapa. Akaniambia nenda pale kaulize hili na hili tunataka kujua. Ndio maana ya kuwepo hapa. Na kwa sababu ni balozi sasa nalindwa na taratibu za kimataifa ambazo sasa hapa kila wakinitazama hawanitazami kama raia au mtu aliyekuja kutembea, wananitazama kama nchi.
Okay.
Kwa hiyo kuna nimewekewa wigo wa kunilinda ili niweze kufanya zile kazi zangu vizuri.
Okay. Unajua kuna Watanzania wengi kama nilivyosema awali hawafahamu vitu vingi pia, na wamekuwa wakisikia tu balozi balozi. Ubalozi wetu upo nchini Rwanda, ubalozi wetu upo wapi na wapi. Lakini sina uhakika kama wanafahamu maana ya kuwepo kwa ubalozi katika nchi zetu ambazo tunaziwakilisha. Lakini kwa mfano mimi nilivyofika hapa, cha kwanza nilikuja ubalozini kujitambulisha kwamba niko katika taifa hili la Rwanda, kwa maana ya kwamba balozi wangu na ubalozi wangu ufahamu kwamba kuna Mtanzania leo kaingia katika taifa hili la Rwanda.
Vipi hii kasumba wa Tanzania kuja wanakuja Rwanda, wamekuwa na tabia ya kuja ubalozini kutoa taarifa kwamba tuko hapa, kwa maana ya kwamba kwa tahadhari yoyote inaweza kutokea lolote?
Wapo baadhi ambao wana uzoefu wa kusafiri nchi za nje, wanakuja kutoa taarifa, haswa wale ambao wanakuja kwa muda mrefu hapa. Lakini hawa wanaopita ni mara chache sana. Na niseme Watanzania hawana tabia ya kuripoti ubalozini. Mpaka pale wanapokuwa wamepata matatizo ndio wanakumbuka hapa kuna ubalozi. Lakini ni kitu ambacho tunatakiwa sasa tuwaelimishe Watanzania. Tena pengine kwa kupitia vyombo vya habari ni vizuri wale Watanzania ambao huwa wanasafiri safiri kwa nchi za nje, ni vizuri ubalozi ukajua kwamba raia wa Tanzania amefika.
Mimi na shauku kubwa ya kuweza kufahamu. Tunajua kwamba Rwanda ni nchi jirani yetu, marafiki zetu na nini. Mahusiano yetu na Rwanda yakoje?
Kwa ujumla Tanzania na Rwanda imekuwa na mahusiano mazuri kwa ujumla kipindi chote. Lakini ni kawaida ya mahusiano huwa saa nyingine yanachafuka kidogo. Naweza nikafananisha mahusiano ya Tanzania na Rwanda kama shuka nyeupe. Lakini saa nyingine unaweza kukuta kuna vidoti kidogo, vidoa vidoa vidogo vidogo ambavyo kwa bahati nzuri pia vinaweza vikasafishwa shuka ile vikang'aa. Mahusiano yetu yalikuwa mazuri, yaliharibika tu mwaka 2013 kuanzia mwezi Mei. Kidogo mahusiano hayakuwa mazuri, na sababu zinaeleweka, ni ushauri tu uliotolewa kwa nia njema kabisa na Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Mahusiano ya serikali ya Rwanda na waasi wa FDLR ambao ni askari ni jeshi ambalo lilifanya mauaji hapo mwaka 94 na wakatimukia
Kongo.
Kongo. Sasa ushauri msimamo wa Rwanda ni kulimaliza kundi lile. Sio kwa sababu ni kundi linatishia kijeshi, lina uwezo wa kijeshi, hapana. Lakini kwa sababu lina ideology, lina itikadi ya mauaji. Na ile itikadi inapasishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kwa hiyo vita hapa si ya mtutu, vita ni ya kumaliza ile itikadi. Sasa ushauri wetu, ushauri wa rais ilikuwa ili pawepo na amani ya kudumu. Pengine ungekaa ukazungumza nao watu hawa, hili liliwakera hawa kwa sababu wao wanaamini kwamba hauwezi kukaa na muuaji. Ni kutumia njia za kijeshi kulimaliza pamoja na njia nyingine ambazo zitasaidia kulimaliza. Hili ndio likachafua uhusiano wetu.
Okay.
Lakini kama nilivyosema, masuala ni ya nchi, sio masuala ya watu wawili, ya viongozi. Masuala ya nchi. Viongozi huwa wanakuja wanapita. Kwa hiyo sasa hivi mahusiano yetu yamerudi kama ilivyokuwa huko zamani. Tunarudi sasa kujenga misingi ya kuimarisha zaidi mahusiano yetu. Yeah.
Kipindi cha mwaka 2013 mwezi Mei, baada ya mahusiano kuvurugika kidogo, kama ulivyotoa mfano kwamba shuka jeupe linaweza kuingiwa na doa muda wote, lakini linaweza katoka.
Sawa sawa.
Hali ilikuwaje? Tupate picha kidogo.
Bahati mbaya kipindi hicho nilikuwa sijafika. Mimi nilifika hapa mwaka 2015. Kabla ya hapa mimi nilikuwa kwenye ubalozi wetu wa nchini Ujerumani. Lakini ninavyoelezwa na watu maafisa wenzangu, maafisa wangu niliowakuta hapa, kwa kweli mazingira ya kazi yalikuwa ni magumu sana. Yalikuwa ni magumu kwa sababu gani? Kwa sababu ule uhasama wa nchi, wananchi waliubeba pia. Sasa badala ya kusema Tanzania na Rwanda, ni sasa inakuwa ni Wanyarwanda na Watanzania.
Na Tanzania
Kwa hiyo hata Mtanzania ukionekana mahala unatizamwa kwa mtazamo wa kiuadui.
kama adui.
Kwa hiyo hata ufanyaji kazi ulikuwa mgumu. Wafanyakazi hapa walikuwa wanahisi kwamba wanachunguzwa, wanafuatwa fuatwa. Hata uhuru wa kutembea popote unapotaka wakati wowote ulikuwa kidogo umefinywa, kwa sababu kila mtu mwenyewe anajihisi kwamba mazingira haya kidogo sio ya kiurafiki. Yeah. Sisi ni majirani na huwezi kuchagua jirani. Lakini niseme viongozi hawa wawili, kwa sababu umeniuliza swali hili nikiwa Kigali, kwa hiyo ningependa nilijibu kwa kuwahusisha hao viongozi wawili.
Yeah. Wahusisha. No.
Hawa viongozi wawili nikimaanisha Rais Paul Kagame na Rais John Magufuli, wana vitu vinavyofanana.
Na vikubwa ni viwili, mengine yote yanazunguka kwenye hivyo viwili. Kimoja, wana mapenzi ya dhati ya kuleta maendeleo kwa wananchi wao. La pili, wanasema ukweli. Basi hata kama ukweli ule utakuumiza, shauri yako, lakini wameusema ukweli, haswa pale ambapo wanapigania maendeleo ya wananchi.
Lakini wameusema.
Tabia hizi mbili
Yeah.
zinazaa mengine mengi ambayo watu wanaweza wakayasema wanavyotaka, lakini chanzo ni kupenda wananchi na kupenda kuwaletea maendeleo, na pili kusema ukweli, hata kama uko tayari, hata kama ukweli ule utakugombanisha na mtu mwingine. Hii misingi miwili imewafanya viongozi hawa kuwa karibu sana, na kwa maana hiyo, kwa sababu wamejiona kwamba sisi wote malengo yetu ni sawa, wanazidi kuja karibu zaidi. Hapa Magufuli anapendwa sana na wananchi wa kawaida, na ukiwauliza kwa nini, wanasema yule sio mwanasiasa wa bla bla, ni mwanasiasa anayesukuma maendeleo. Na hawa wanayajua maendeleo kwa sababu wametoka kwenye majivu ya yale mauaji. Sasa ukiangalia walikotoka kule miaka 22 tu wamejaribu kujenga taifa, umoja, taifa lenye heshima, lenye kujivuna. Sasa wanayajua mabaya na mazuri. Wanajua nchi inapoharibika maana yake ni nini, na wanajua kukosekana maendeleo maana yake ni nini. Kitu ambacho sisi hatuja ki-experience. Kwa hiyo mara wamemuona kiongozi ambaye anafanana na kiongozi wao, anasukuma maendeleo. Kwa hiyo wanaamini kwamba wakifanya kazi pamoja watasukuma maendeleo sio tu ya nchi hizi au mbili hizi, hata ndani ya wigo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na mimi naamini tukipata na mwingine wanaofanana na hawa wawili katika Afrika Mashariki, tutakwenda mbali zaidi. Na sio tu tukipata hawa waliopo pia, kutokana na kasi ya hawa wawili na tabia za hawa wawili, itabadilisha msimamo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hii ndio nadhani naweza kusema.
Tanzania kwa mujibu wa watu mbalimbali wanazungumza, wanaweza kujua jinsi wanavyojua pia utendaji wa Rais Magufuli, jinsi ambavyo umekuwa kutukuka kwa muda mchache sana. Lakini kuna watu wanabeza, wanasema Magufuli anatafuta sifa tu, Magufuli anatafuta kiki ya mwaka 2020, Magufuli anatafuta kiki ya kuweza kurudisha nafasi ya chama chake ndani ya taifa la Tanzania. Lakini ukweli unaonekana anachokifanya, hususan sasa hivi watu wanatumbuliwa majipu. Yaani sasa hivi ukionekana umeota tu ka uvimbe kajipu kameota kwenye tabia zako, basi kanatumbuliwa wakati mwingine hata kama kajaiva. Unauzungumziaje utendaji wa Rais John Pombe Magufuli, nikimuita kama bosi wako?
Huyo bosi wangu Rais John Pombe Magufuli, kitu ambacho kwake ni kipya ni staili ya ufanyaji kazi. Haya anayofanya yalikuwepo huko nyuma tangu wakati wa Mwalimu Nyerere. Lakini yalikuwa yanafanywa kwa staili tofauti, kimya kimya, polepole sana na kidogo tena na huruma nyingi, lakini yeye ameamua kuyasimamia na kutumia staili mpya ambayo haijazoeleka. Hatujazoea sisi staili ile ambayo wengine wanasema dikteta, wanasema nini, lakini ni kitu ambacho kimekuja kwa wakati wake unaotakiwa.
Yeah.
Katika hatua tuliyofikia sisi, staili hii ya uongozi ndio staili peke yake ambayo itatutoa pale, kutupeleka mbele. Mimi naamini kwamba hawa wanaobeza ni kawaida katika nchi ya kidemokrasia. Hata ungefanya vizuri namna gani, wako watakaopuuza, watakosema hapana, anatafuta sifa. Lakini kama anatafuta sifa kwa kuletea maendeleo wananchi, kuna ubaya gani? Lakini hata ungefanya vizuri, opposition kazi yake ni nini? Opposition siku zote ni kutafuta mahala pa kusemea. Kwa mfano jambo lenye max 100, 99 zote safi, lakini moja imekosekana, basi ile moja ndio inakuwa kubwa kuliko zile 99. Hii ni kawaida. Lakini ili mradi mtu mnajua tunaelekea wapi. Hilo ni muhimu sana, kwa sababu la kwanza ni direction, na direction imeshaonekana. Kwa hiyo hata kama hatafika anakotaka, lakini atakuwa ameacha alama. Kuna msemo unasema, ni wa Kiingereza nitakusema kwa Kiswahili, kwamba ni heri uende mahali ambapo hakuna njia lakini ukawa umeacha alama, watu wanaziona, wanaona humu umepita, humu wewe umepita, kuliko kufuata barabara iliyo safi kabisa ambayo haikupeleki popote.
Yeah.
Kwa hiyo hii njia ya Magufuli ni ngumu na atapata tabu. Atapata tabu ndani ya chama na nje ya chama kwa sababu ya mazoea yaliyokuwepo. Lakini ili mradi tunaona kwamba anakoelekea ni kwema. Mimi ninachowaomba Watanzania wamuunge mkono, kwa sababu hazina yake Rais Magufuli ni wananchi. Kwa hiyo wamuunge mkono. Na anapotumbua majipu hadharani, manake ni kwamba anashtaki kwa wananchi, jamani, si mnaona? Na wananchi wanampa support. Ni waombe viongozi wengine wote wakae katika mkao wa kumsaidia Magufuli ili kwanza tuweze kutoka hapa tulipo. Kama ni umaskini tu kwenye dimbwi la umaskini, yani tu, kama ni matope tumeloana, tumetoka.
Yeah.
Kwanza sasa tushikane mikono wote pamoja, tutoke kwenye hili dimbwi. Tukishatoka tunajikunguta nguo zetu sasa.
Yeah.
Sasa tunajua sasa tufanye hili pamoja, tufanye hili pamoja. Maana yake ni hiyo kwamba hapa hiki kipindi cha kwanza ni kigumu, tumsupport rais ili tufike mahala tuseme sasa kule tumeshatoka kwenye uvivu, kwenye uzembe, kwenye ubadhirifu, kwenye kila aina ya ujanja ujanja katika shughuli za kiserikali na miradi ya taifa.
Mataifa.
Tuseme tumeshatoka. Tukishasema tumeshatoka sasa ndio tunaweza tukagawana majukumu sasa. Sasa basi wewe simamia hili na wewe simamia hili na unajua jinsi ya kusimamia ni namna gani. Na nidhamu sasa inakuwepo. Mimi nadhani wazungu wanasema the future is bright. Tanzania miaka 10 ijayo tukienda kwa kasi hii, hakuna nchi hapa jirani itakayokuwa inatukaribia.
Nasogelea.
Nimesoma taarifa ya shirika hili la fedha la kimataifa, International Monetary Fund, kwamba Tanzania ni nchi ya pili sasa Tanzania kwa kupiga kasi ya maendeleo Afrika.
See.
Tulitoka mbali, sasa tuko ya pili. Na hatujafika mbali sana, ndio tumeanza safari mpya hii.
Kuna uwezekano tukawa wa kwanza kesho kutwa.
Tunawezekana tukamovertake huyu ambaye yuko mbele yetu kwa kweli maendeleo.
Yeah. Yeah.
Sio kwamba hii ni kasi ya maendeleo.
Yeah.
Tunachopimwa hapa ni kasi.
Kazi ya maendeleo, yeah.
Sio kwamba ndio tumeshaendelea, ile kasi.
Yeah.
Kwa sababu sasa kama mna kasi kubwa, mta overtake watu ambao pia wameshatangulia, ambao kasi yao ni ndogo.
Yeah. Balozi, Waswahili wanapenda kusema swali la kizushi.
Na
Ikatokea leo sasa watu tukasema tupendekeze, Watanzania tupendekeze kwamba tumekuwa na awamu 5 sasa za uongozi. Tupo awamu ya rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo imefanya kazi vizuri sana na zingine zilifanya kazi vizuri sana. Tukasema sasa jamani, hebu tukubali mwenye chake mpeni chake, mnyonge mnyongeni, lakini yake yake mpeni. Tukasema kwamba sasa jamani, kwa nini tusiwe na awamu mbili tu? Tukazitambua toka tumeanza tuwe na awamu mbili, awamu ya Mwalimu Nyerere na awamu ya 5 ikawa ni awamu ya pili. Wewe unaweza kusupport hilo?
Unajua kuna vitu unaweza kufuta, vingine havifutiki.
No. Yeah.
Kuna vitu vimeandikwa kwenye jiwe, yani huwezi kufuta kama chaki. Awamu ya kwanza ilikuwepo, awamu ya pili ilikuwepo, ya tatu ilikuwepo, ya nne ilikuwepo.
Yeah.
Ni ukweli ambao huwezi kuupinga na ni historia, hatuwezi tukaivuruga.
Yeah.
Kwa hiyo awamu ya kwanza tuiache ilipo, awamu ya pili tuiache vile vile, ya tatu, ya nne, na hii ni ya tano.
Yeah.
Na haiwezekani awamu hii iliyokuja wakati huu ukafikiri pengine hii ingekuja wakati wa Mwalimu Nyerere ingefanya kazi. Hii imezaliwa kwenye mazingira ambayo ndio imeileta.
Muda wake.
Huwezi kusema unaenda kupanda ngano mahala ambapo haioti. Kwa sababu mazingira ya kuchipuka kiongozi wa namna hii yamekuja, na amechipuka.
No.
Kwa hiyo tuione hivyo ni ya tano.
Yeah. Ni Balozi Ali Iddi Siwa, balozi wetu nchini Rwanda, ni katikati ya jiji la Kigali ndipo makao makuu ya ubalozi wetu wa Tanzania unapatikana. Tumeangalia mambo mengi sana katika jiji hili la Kigali. Ni jiji safi linalopendeza. Lakini yote katika yote tumemsikiza Balozi Siwa akitueleza kwa upana wake na uelewa mkubwa kabisa kama balozi ambaye anatuwakilisha Watanzania wote katika taifa hili la Rwanda.
Balozi, nikushukuru sana. Karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kuamua kufanya kipindi hiki.
Naam. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Nikaribishe sana.
Asante.
Lakini sio muda mrefu sisi tunarudi kwetu Tanzania, na Watanzania na imani kabisa wamekuona na wameshuhudia kile ambacho umekisisitiza na kuwashauri Watanzania.
Naamini kwamba yale niliyosema yatakuwa yamelisaidia taifa langu.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Kutoka Kigali, Rwanda, ambapo nilikuwa katika makao makuu ya ubalozi wetu wa Tanzania nikijadili mawili matatu na balozi wetu Ali Idi Siwa kwa mapana zaidi. Mpaka hapo nakuwa sina zaidi katika kipindi hiki cha Bambo Pevu kutoka hapa Kigali, Rwanda. Naitwa McDonald Molel Mase.